Changamoto ya huduma. Kama ni huduma ya kweli lazima ipigwe mawe. Lazima hiyo. Hata mimi naambia hiyo kitu nilizoea. Bwana asifiwe sana. Ione Nelisa. Kama ningekuwa muoga hii huduma hamngeipata. Weke magafu gafu walikuja kwangu mara nyingi sana. Bwana nikunda kuidumbu kabisa, idumbu kabisa ifanane na mzedu. Oh, sawa. Wewe ndio umenipatia huduma ama nimepatiwa na Mungu? Haikubali bwana kila mtu lakini ta. Nakukoria ndugu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama neno la Mungu liko hai, wewe utakuwa hai. Lakini kama utaliogopa kuliweka ndani yako ili liweze kufanya kazi, wewe utakuwa umekufa, utakuwa unatembea lakini umekufa.
Mekufa.
Sasa hiyo ndio shida sahihi. Kwa sababu ndiko nabo ba ndio bichaga kwanza atengero abe chawa bora ai na benda noko chademba. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaona mimi watu wake kwa nini? Pele wote kuna basi bashirika kusefunya video. Tabe bikoraga amina amina baka mpande kwao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Unajua lazima tuwe wenye hekima kubwa. Maana mtu ambaye amekufunga atakuona. Ah, kumbe nembe neshu ufungulo nembe wenda ngasha ukafungulo. Basi nitatumia mbinu. Juzi tulitoa kuku, tutatoa ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Lakini dawa ni moja tu. Dawa ni wewe usikize neno la Mungu, uamini neno, ukae vile neno linataka. Hata mimi wanajua, unaonaga mimi sizungumzage mambo ya wachawi. Maana wachawi ninajua wako. Hata ndani ya makanisa wako. Bwana asifiwe sana. Baadhi kana pakabi kana kwa viti. Unanielewa? Sasa Paulo alikuwa anahubiri mambo ya wachawi, si wale wako huko nje. Kusoma Biblia inasema alisoma Wagalatia kwani ukichila nechikanisa odeshila bantu baikanisa nyande. Alikuwa anahubiri ndani. Sasa kama utakosa kulielewa neno la Mungu, utaonaga wale wachawi wale wa nguo. Bwana asifiwe sana. Na hutaelewa na ndio hutaweza kupigana na shetani. Lakini kanisa la Mungu kila klambo chekande mangala, kifurute, kishushe, choka, yako isha ienda ile inaendaga hivi na hivi, inaitwa nini? Ngoma. Kila kitu kiko ndani hiyo
Kwa kanisa.
kwa kanisa. Hata ndani ya safina kila kitu kilikuwa. Sasa hii ndio safina ya mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndipo unakuta ukiangalia mtu huwezi kwenda mbinguni. Utafika? Kama unapokufika. Huwezi kufika. Huwezi. Ali ele me mwana he walomba abantu. Me mwana warwaye ba waro skati kaibonya ho talolwa kidilo. Hutafika. Wewe kuna mjukuu wangu ananichekeshaga. Ananiambiaga pigana na hali yako. Ndio anasemaga pigana na
Pambana na hali.
pambana na hali yako. Kama mjukuu kangu kadogo naambia wewe pambana na hali yako. Sasa ni wewe pambane na hali yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi kuna kitu moja huwa nasema. Ukiona watu wanakupiga vita kuna kitu kiko kizuri.
Yes.
Ndiye kudima kabwa buda du. Nanipata? Nanipata mami. Sasa nako rogola kwa bwana ukaso. Sasa yeye ameona huo mkono wako tayari uko na baraka. Kwa hivyo hawezi kukusalimia. Maana alienda na baraka, sasa ameona umezichukua. Chukua. Unajua hii ni mapambano. Na kama ni mapambano, ni wewe mwenyewe uwe na akili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wewe mwenyewe ukuwe na nini?
Amen.
Na akili. Na wakati utakapokuwa na akili tena ya Mungu, hakuna siku utasumbuka.
Memwana bada gero aroskati aro ya goro kaswi bada. Wewe huyu ako na shughuli zake za kuangalia maskati. Bwana siwe sana. Wewe fuata Yesu, achana na mambo yake.